Washamu maaskofu, waheshimiwa viongozi wa serikali na wa taasisi mbalimbali, wapendwa mapadre, watawa wa kike na wa kiume, wapendwa wa seminari na waamini wale nyote mlioko hapa na wote wenye mapenzi mema. Kristo. Kwa namna ya pekee napenda kuwasalimu, kuwapongeza na kuwashukuru Washamu Maaskofu Desiderius Rwoma, askofu mstaafu wa Bukoba, na Methodius Kilaini, askofu msaidizi na msimamizi wa kitume wa jimbo hili, ambaye masaa machache yajayo atamwachia uongozi askofu mpya anayewekwa wakfu na kusimikwa rasmi katika adhimisho hili la leo. Aidha, napenda kuwakumbuka, kuwaenzi na kuendelea kuwaombea maaskofu waliotangulia na sasa wamelala katika Kristo. Mungu awajalie pumziko jema na thawabu aliwawekea watumishi wake waaminifu. Ndugu zangu, tumekusanyika kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulijalia jimbo la Bukoba mchungaji mpya. Nitapenda tuongozwe katika tafakuri hii na maneno ya kauli mbiu ya Baba Askofu mteule ambayo nimeona yameendana vizuri kabisa na mawazo na kuwa nayo, mawazo ya Mama Kanisa na mawazo yetu sote ambao tunaongozwa na tumekuwa tayari tukupenda. Tuwe watu wa sala, tukimwombea kwanza huyu Baba Askofu mteule, na sisi vile vile tukiombea na kuombea utume wetu, na yote haya tukafanya kwa unyenyekevu kama yeye anavyopenda. Unyenyekevu wa Mama Bikira Maria, Bikira Maria msimamizi wetu, Bikira Maria mama mwenye huruma. Na zaidi ya hapo, yote hayo tuyafanye tukisukumwa na upendo wa kweli, upendo wa Mungu, upendo uliotukomboa sisi sote. Tunapoyafanya hayo hivyo, basi hatuna budi na mimi sina budi kusema kwa wana Bukoba, mweyuka muno kandi Mukama alinde. Kumpata askofu mpya ni ishara ya upendo wa Mungu kwa watu wake, na hakika Mungu anaendelea kutimiza ahadi yake aliyoitoa kwa kinywa cha nabii Yeremia, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu. Yeremia sura ya 3 aya 15. Mungu amependa kutupatia huyu ndugu yetu tuliye naye hapa mbele yetu. Tunaelekea kumwekea mikono kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ili apate kuwa mchungaji wenu kwa niaba ya Kristo, kuhani mkuu na wa milele. Hivyo nawalikeni wana Bukoba kumpokea kwa furaha na shukrani. Tumheshimu na kumstahi kama wakili wa mjumbe wa Kristo miongoni mwetu, kama mhudumu wa matakatifu ya Mungu aliyeteuliwa na Bwana mwenyewe kudumisha na kuendeleza kazi yake ya kufundisha, kuwatakatifuza na kuwachunga kondoo wake. Kumbukeni daima maneno ya Yesu kwa mitume wake, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataye ninyi anikataa mimi, naye anikataye mimi amkataye yeye aliyenituma. Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 16. Leo Mungu anawakabidhi ninyi nyote kwa huyu mteule ili atembee nanyi na awaongoze katika safari yenu ya ufuasi wa Kristo, akiwaonyesha njia iliyofunuliwa na Mungu. Na kama tulivyosikia kutoka katika somo la kwanza, daima Mungu huwa ana mipango yake isiyojulikana kwetu. Kabla sija kuumba katika tumbo nalikujua, Na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia sura ya 1 aya ya 5. Hata hivyo, baada ya kuwa nimesema haya yanayohusu waamini, tuseme kidogo yanayomhusu mteule. Mteule atakumbuka na kuzingatia daima kuwa kundi analokabidhiwa leo ni mali ya Kristo mchungaji mkuu. Hivyo anaalikwa aishi wito na atekeleze utume wake kwa kumsikiliza daima Kristo. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Yohana sura ya 15 aya ya 14 mpaka 16. Kumbe lazima awaongoze kondoo wa Bwana kwa kufuata nyayo za Kristo aliye njia, ukweli na uzima, ili kuweza kuzaa matunda. Na kama tulivyosikia katika Injili, ni lazima kuzishika amri na kuyafanya mapenzi ya mwenye kundi. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kumbuka pia kuwa kushika amri tu haitoshi kama huna upendo kwa Kristo, ambayo ni sifa ya kwanza ya kuwa mtumishi wake. Upendo ndiyo ishara ya kipimo cha utendaji wetu. Yesu kabla ya kumkabidhi Paulo uongozi wa kanisa lake alimuuliza mara tatu, Petro, wanipenda? Basi chunga kondoo wangu. Kumbe ufanisi na mafanikio ya utumishi wako na wetu sote vitategemea zaidi upendo wako kwa yule unayemwakilisha. Na ukimpenda Bwana utajaliwa pia namna ya kuwapenda wale uliokabidhiwa. Isitoshe, upendo kwa Bwana unadhihirishwa kwa njia ya upendo kwa kondoo wake. Yeye mwenyewe ameliweka hilo wazi anaposema katika Injili ya Mathayo, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kwa hiyo, kwa upendo wa kibaba na kindugu, wapende wote ambao Mungu anakukabidhi siku ya leo, kama anavyosisitiza mara kwa mara Papa Francisco, maaskofu yabidi kuwa karibu na Mungu kwa njia ya sala, kitu ulichopenda wewe unakiweka katika kauli mbiu yako, kuwa karibu na mapadre na kuwa karibu na watu wa Mungu, bila shaka kwa upendo. Ndio neno la tatu naloliweka katika mbiu. Usisahau kwamba umechaguliwa miongoni mwa watu kumtumikia Mungu kwa niaba yao. Wapende mapadre, sikiliza mahitaji yao, watie moyo, wasahihishe hali ukiwachukulia kwa upole, kwa hisani na kwa uvumilivu, huku ukikumbuka wewe mwenyewe kuwa kielezo cha utakatifu, upendo, upole na unyenyekevu wa maisha. Kwa jinsi hiyo, upendo na umoja wenu vistawishe kazi zenu za kitume. Wapende pia watawa wa kiume na wa kike, ukithamini na kukuza mchango wao muhimu katika utume wa kanisa hili mahalia la Bukoba. Wapende kwa dhati waamini walei, ukiwaalika na kuhamasisha kushiriki kamilifu katika maisha ya utume wa kanisa, ili jimbo la Bukoba lipate sura halisi ya kisinodi, kutembea pamoja, sote pamoja. Wapende na kuwaheshimu pia ndugu zetu wa makanisa mengine, waamini wa dini nyingine na hata wasioamini. Kama sio katika jukwaa la imani, basi mtakutana katika lile la ustawi wa maendeleo ya watu wa Bukoba.
na kwingineko. Sina shaka kuwa ukiwapenda watu, nao pia watakupenda, watakuheshimu na watakusikiliza, kwani Bwana ameahidi, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Yohane sura ya 10 aya 27. Na tusisahau hilo tulilosikia kutoka kwenye sehemu ya Injili ya leo. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Kama wakili wa huduma ya Kristo aliye nabii, kuhani na mfalme, wewe utadhihirisha upendo wako wa kichungaji kwa njia ya kufundisha, kuwatakatifuza watu wa Mungu na kuwaongoza. Katika kutekeleza jukumu lako la kufundisha, watangazie watu Injili ya Kristo kwa bidii na bila kuchoka. Na hayo ndiyo uliyoahidi jana ulipoweka hiyo ahadi. Tangaza neno la Bwana kwa uaminifu na ujasiri. Yaone kuwa ni maagizo yanayoelekezwa kwako pia hayo aliyosema Mtume Paulo kwa Timotheo tuliyasikia leo. Basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu. Waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo sura ya 1 aya 8. Katika sura ya 4 ya barua hiyo hiyo ya Mtakatifu Paulo anazidi kumwasa Timotheo aliyekuwa amemweka kuwa askofu wa kanisa la Efeso. Anasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Neno la Bwana linakualika pia usiseme, tazama Bwana, mimi sijui kusema, kwa kuwa bado ningali kijana. Kama Bwana alivyomwambia Yeremia, kama tulivyosikia leo, nawe pia anakuambia usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe. Yeremia sura ya 1 aya 8. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa ajili ya jitihada zako katika kutafakari neno la Mungu na kuzisoma alama za nyakati, utaweza kutambua na kung'amua mapenzi ya Mungu na ujumbe wa kinabii unaotaka uwafikishie watu wake. Usikose pia kutoa mwanga na mwongozo ya machungu na fadhaa za wanadamu wa nyakati zetu, yaani magumu na matatizo ambayo watu wa nyakati zetu wanakabiliwa na kufadhaishwa nayo. Hivyo washauri watu kulingana na mafundisho ya kanisa jinsi wanavyoweza kukabili na kutatua masuala ya kijamii yenye uzito wa pekee, matatizo ya usio haki, amani, upatanisho na maridhiano, ustawi na maendeleo ya watu na kadhalika. Hata hivyo, zingatia kwamba daima ukweli lazima uendane na mapendo na maelewano. Katika kutekeleza jukumu lako la kutakatifuza, kumbuka kuwa umechaguliwa miongoni mwa watu na kuwekwa kwa ajili ya watu wote, ili kutoa vipaji na sadaka kwa ajili yao na dhambi zao. Kumbe dumu katika kuombea na kuwatakatifuza watu, hasa kwa njia ya Ekaristi Takatifu ambayo kwayo kanisa huishi na kukua, hali ukiwahubiria na kuwatakatifuza wale uliokabidhiwa, nawe pia jitakatifuze ili upate kufikia uzima wa milele pamoja na kundi ulilokabidhiwa. Katika muktadha huo, Mtume Paulo alimuonya Timotheo pia akisema, uyatafakari hayo Ukae katika hayo ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Katika kutekeleza jukumu lako kama mchungaji na kiongozi, jitahidi kuwa kama yule atumikiaye, ukikumbuka daima maelekezo ya Bwana, aliye mkubwa na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikiaye. Injili ya Luka sura 22 aya 26 mpaka 27. Weka mbele yako macho yako mfano wa mchungaji mwema aliyekuja sio kutumikiwa bali kutumikia na kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Wapendwa katika Kristo, ili kufanikisha utume wake mpendwa wetu anahitaji sana ushirikiano wenu na sala zenu, na hilo ndilo alilotuomba sote, kama vile yeye anavyotuombea, anavyokuwa mwaminifu katika kutimiza mapenzi ya Mungu katika upendo, na akitaka sisi vile vile tufanye kama yeye. Na yote yatanguliwe na upendo wenu kwake na kanisa la Bukoba na la ulimwengu mzima. Mpendwa Padre Jovitus Mwijage, kwa furaha na imani kubwa katika yeye aliyekuita umtumikie, ninakukabidhi kwa Mama Bikira Maria mwenye huruma, mama yetu na msimamizi wetu, mama wa kanisa, malkia wa mitume, ambaye licha ya changamoto alizokumbana nazo alibaki mwaminifu kama wewe unavyotaka kuwa mwaminifu kwa wito wake na kwa wito wako. Yeye akutangulie daima na kukuongoza katika maisha na utume wako wa kiaskofu. Roho Mtakatifu akujaze nguvu ili uwe mahiri katika uinjilishaji na uwe shuhuda, wakili mwaminifu wa Kristo. Amen.